Watu wa mifugo waliambiwa watengeneze zile way za kuwatoa ng'ombe kwenye mashamba kuleta mnadani bila kupita kwenye barabara kubwa. Sasa umenikumbusha kwa sababu umesema barabara ya kutoka hiyo mliojenga kupita kutoka kwenda so, nani Sunya hiyo kubwa.
Na Melo Plot Sunya.
Kuna watu wanalalamika kwamba haipiti magari, ni ng'ombe wanapita. Na sio uongo, hata wakitoka mnadani jioni jioni ile wanaosaka kwenda ng'ombe kwenda Handeni. Ikishafika saa 12 wanapitisha kwenye barabara kubwa. Swali la msingi, nani anahusika katika swala la kuzuia uharibifu wa barabara kwa kutumia ng'ombe?
Matindi barabarani wanatembea kwa mguu ni marufuku. Hiyo waliongea Bwana Matindi, nafikiri tutaendelea nayo ya kutengeneza vile crossing vivuko vya kukatisha, na tutaweka na alama kwamba hapo anakatisha. Lakini biashara ya kusafiri tu ng'ombe wanasafiri barabarani njia nzima kama unavyosema ni uharibifu wa barabara mkubwa sana. Na mapalio wanayo. Sasa kama huko Sunya mapori yote hayo wanapita barabarani kufanya nini? Ni makusudi tu ambao wana nani. Nafikiri mkurugenzi, kama halmashauri tuweze kusimamia hata TANROADS, kwa sababu sheria zipo zinazozuia mifugo kutembea barabarani. Tulikuwa tunapiga faini tu. Maana mkasi umeondoka. Hii kinaweza kuwa chanzo kizuri cha hela tu cha mapato kwenye halmashauri. Tukatembeza faini, tukatembeza faini, ng'ombe anatembea barabarani, piga faini ili waache. Mapalio yapo hawapiti, wanataka watembee barabarani. Kukatisha sio shida, lakini wengi wanasafiri, na tumesema hata wanaonunua kwenye minada hapa wapakiziwe hapa hapa. Biashara kumtembeza ng'ombe mpaka Kongwa kuokoa shilingi 5,000 haina maana, ni uelewa tu wa wafanyabiashara. Kwa sababu ukiangalia difference tofauti unaopata hapa ya kupakizia ng'ombe Kongwa na hapa shilingi ngapi? Ni shilingi 5,000 tu, kwa sababu ukipakizia hapa ng'ombe mpaka Dar es Salaam shilingi 25,000. Ukipakizia pale Kongwa ni shilingi 15,000. 15 kwa ng'ombe mmoja. Ukigarama mswagaji kwa ng'ombe kutoka hapa mpaka Kongwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo akimsafirisha mpaka Kongwa gharama yake mpaka Dar es Salaam ni shilingi 20,000. Kwa hiyo anawasefu shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Lakini uharibifu kwa barabara hauangalii. Kwanza ng'ombe wenyewe wanachoka mpaka unaonea huruma kutembea hapa mpaka Kongwa kilomita karibu 100 eti kwa shilingi 5,000. Wakati ongeza kweli hapa akaenda tu. Mimi nafikiri tulifanyia kazi, tulisema tutumie sheria zetu tupige marufuku ng'ombe kutembea barabarani umbali wote huo. Na barabara